Nawashukuru wadau wote walioshirikiana na serikali kufanikisha maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani mwaka 2024. Niwakumbushe kauli mbiu yetu inayosema chagua njia sahihi kutokomeza ukimwi, kwani mabadiliko ya kweli yanaanza na mimi na wewe. Ya jamii yetu hii ya Tarime. Yapo maeneo mengi ambayo yana migodi Tanzania, lakini migodi ndio imekuwa kisababishi cha maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini kwa Tarime, nyinyi wenzetu wa Barrick North Mara mmekuwa wa kwanza kupiga vita hilo gonjwa la ukimwi, lakini pia hata kwenye malaria, na ndio maana kauli mbiu yenu inaongelea zero malaria, lakini pia kwenye ukimwi mpo mstari wa mbele. Kwa hiyo niwapongeze sana Barrick North Mara, na kwa niaba ya management yote ya mgodi, meneja mkuu, tunaomba upokee pongezi zetu za serikali kwa namna ambavyo mnafanya kazi. Na ni wiki ya jana tulikuwa tunazindua ile programu ya kupinga ukatili ambayo pia imekuwa ni moja ya vyanzo vya kusababisha huu ukimwi. Sababu kama watu wanakeketwa pasipo wanatumia vifaa vile vile mmoja baada ya mwingine, wanaambukizana magonjwa, lakini pia wanawasili wale watoto kisaikolojia. Lakini pia ukatili wa kijinsia ni pamoja na mambo ya ubakaji ambao sasa na yenyewe ndio haya yanayochangia kuendelea kwenye haya mambo ya ukimwi. Kwa hiyo tuwaombe Barrick North Mara, kampeni hiyo isiishie siku 16, ikiisha tujipange tena wakati mwingine, kwani tatizo bado tunalo kubwa, haliwezi likaisha ndani ya siku 16. Niwashukuru pia Lin Company, mnafanya kazi kubwa kwenye jamii kama walivyosema wengine waliotutangulia, mnafanya kazi vizuri. Ni kweli yapo makampuni mengi na mengine yanaweza akawa makubwa kwenye kampuni yenu, lakini hatuoni yakishiriki kwenye jamii kama ambavyo Lin Company mnafanya. Kwa hiyo Mungu aendelee kuwatangulia. Sisi kama serikali tunawaunga mkono na tunaendelea kuwaomba mgodi wa Barrick North Mara waendelee kuwapa kazi kadi zinavyojitokeza nyingi za
Siku 16 za kupinga ukatili, na sisi kama Barrick tunashirikiana pia na kampuni hii ya Bomas ambao ni wadau wetu na pamoja na halmashauri kwa ajili ya kutoa huduma ya kisheria, lakini pamoja na katika maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili ambayo tunaamini kwa namna moja ukatili unaweza ukachangia kwenye maambukizi ya ukimwi. Kwa hiyo tunashirikiana na wadau tofauti tofauti kuhakikisha tunapambana na ukatili wa kijinsia, lakini kwa namna hiyo tunapambana pia na ukimwi.
Uelewa wa virusi vya ukimwi ni jambo la msingi sana, na upimaji huu ni hatua muhimu katika kuzuia maambukizi na kutoa huduma, na kwa pamoja tunaweza kuondoa unyanyapaa. Ningependa kuendelea kuhimiza pia kuendelea kuwa na uwazi na kuhakikisha kila mtu anapata rasilimali wanazohitaji. Ni washukuru sana kwa ushiriki wenu na kwa kuungana nasi katika kujenga maisha bora ya baadaye kwa wote.
Mi naitwa Dr. Amini Vasomana, ni mganga mkuu kwenye halmashauri yetu ya Tarime vijijini. Leo ni siku ya ukimwi duniani. Tunamshukuru Mungu tumeweza kuiona, lakini pia tunashukuru serikali kwa ajili ya kutuwezesha vitendanishi na vitu mbalimbali ambavyo leo tumeweza kuvitumia, lakini bila kuwasahau ndugu zetu wa mgodi ambao tumekuwa nao kuanzia siku 14 zilizopita. Wametuwezesha kuandaa siku hii kwa kupima wagonjwa au wananchi wengi takribani 5,000, lakini pia katika hao tumepata wanawake watatu na wanaume wanne ambao wamegundulika na HIV katika kipindi hicho, lakini pia hiyo ni 0.2 asilimia katika wale waliopimwa kwa kipindi hiki cha siku 14. Lakini jambo lingine ambalo tunaweza kulisema kwa ajili ya wananchi, wananchi sasa hivi kweli wameitikia wito wa kujikinga na maambukizi ya ukimwi, wameweza kutumia kondomu, wameweza kupata elimu mbalimbali kutoka wadau mbalimbali, wadau wetu wakiwa Amref, CDF na wengine.
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo kwa mwaka 2025 kwa madarasa ya awali nafasi chache, pamoja na madarasa ya kuhamia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano Piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Ikumbukwe shule imekuwa ikifanya vizuri kitaaluma mkoa wa Mara na Tanzania kwa ujumla. Wote mnakaribishwa. Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.